Thank you very much. Naitwa Nuru Okanga. Napenda mashabiki wangu, masapota wangu. Niko nyumbani. Naona niko na breakfast kidogo hapa. Nakamata kidogo. Nataka kuongea kitu hapa ambapo sometime lazima tuelezane ukweli, na unajua sisi ndio uongozi iko kwa vijana saa hii, penye nchi iko kwa saa hii, uongozi iko kwa youth. Na juzi nimekuwa hapa nikiongea mambo ya Calvin Gaucho Okoth ambaye anafikiria kama kuku. Najua kuku ikiamuka asubuhi inajua tu itatoka na ikule kongwe kongwe vitu nje, ikule rudi kwa nyumba. So hiyo mafikirio ya kuku ndio Gaucho ako nayo, na nilikuwa hapa nikaongea na nikasema ya kwamba hatutaki kubembeleza Gaucho, na mimi sitaki kubembeleza Gaucho. Nilisema ya kwamba lazima Gaucho aheshimu George Natembeya. It is the must. Gaucho aheshimu George Natembeya kwa sababu George Natembeya kazi ile anafanya huku Western ni kuunganisha Luhya unity, venye baba Raila Odinga ameunganisha Luo Nyanza. And George Natembeya kama Wetangula na Mudavadi wameshindwa responsibility yao ya kuhakikisha Waluhya wako pamoja, na George Natembeya ndiye amekuwa kwa siasa juzi, na yeye ndio governor wa Trans Nzoia, na ameona ya kwamba ile kitu Waluhya wamepitia for 40 years wasipitie tena, tukuje pamoja kama kura ya Mulembe Nation, tuweke kura zetu pamoja ili 2027 tuweke kwa baloti moja. Ile meza watu wanapoitana vinara kujadiliana, sisi tunajadili pale kama president candidate ama deputy president. Hatuwezi jadili pale ati kwa sababu tutapewa 30%. No, kwa sababu kura yetu imetosha pia kupeleka mtu Ikulu. So George Natembeya anajaribu kuunganisha Waluhya pamoja, na Calvin Gaucho anaona ya kwamba George Natembeya anatusi Raila, George Natembeya sijui anafanya nini. George Natembeya ni kiongozi, Baba Raila Odinga ni kiongozi. Na unajua Baba Raila Odinga amepitia mambo mingi kando na hii George Natembeya, wakina Kimani Ichung'wah hawa wenye Gaucho ana support saa hii, wakina Ndindi Nyoro, ni vitu ngapi wameongelelea Raila? Ruto mmoja, ni mambo gani ameongelea Raila na Raila Odinga hakurespond? So hawa ni viongozi na hawa ni mabwenyenye ambao wako na mali zao. Mimi nataka niambie Calvin Okoth Gaucho ya kwamba wewe, nilikuambia na bado narudia, wewe ukiendelea kutusu Waluhya kwa sababu ati George Natembeya hajakuita kwa meza, George Natembeya anakuita kama nani? Wewe sio Mluhya, you are not a Luhya. Unajua wewe umezoea kutusi watu hivyo, unatusi hivyo, unaitwa. George Natembeya si wale wabunge wa Nyanza unatishianga, anakuita kwa meza na kupea pesa. Na mimi nataka nishukuru baadhi ya wabunge wa ODM wale ambao umenipigia simu mkaniambia kwamba huyo Gaucho ako na tabia mbaya sana, kwa sababu yeye kazi yake ni kukaa hapo kwa ODM kutusi watu, aitwe apewe pesa. Anakaa hapo kwa ODM anatusi wabunge, anaitwa anapewa pesa, ananyamaza. Ile uhasama yenye iko saa hii kati ya Gaucho na Babu Owino, Babu Owino alikataa kupea Gaucho pesa, ndio maana saa hii Gaucho hataki kuona Babu Owino, na Babu Owino already si ni mbunge tamu mbili. Gaucho ni mtu kama mimi, hata mimi nashinda Gaucho sana mileage. Nipewe platform hapa, Gaucho apewe, namuosha akili. Sio lazima usome, lazima ukuwe na common sense.
Na Gaucho hiyo ndio kitu amekosa, hajasoma, ana common sense. Juzi nimeona nimeongea hiyo vitu nikimkataza mambo ya Luhya, ananipigia simu. Nilimpigia hakushika. Mimi nilisema na narudia kusema, Gaucho, mimi hakuna kitu naweza nifanya kama sio wale vijana unatumia kwa social media kukubaia. Uwezi niambia tu wewe uende upewe na mbunge 100,000 ukuje ubaie vijana changa ya 100 wakuje kukusupport kwa media. That is a nonsense. Fanya vitu za maana, fanya zile vitu za maana, fanya zile vitu za maana. Wacha kuwa wewe uliniambia, oh, mimi ni beggars, mimi sijui nini, but nimekuja kurealize wewe ndio beggars mkubwa kwa hii social media. Wewe ndio beggars mkubwa, hauwezi upatia Raila Odinga nafasi apumue, kwa sababu wewe unasema wewe ni diehard wa Raila Odinga, wewe sijui ni nini. Hata leo hii Raila Odinga akikataa kukulipia rent utamtusi. I know you very well. Wabunge wangapi walikuwa wanakulipia rent na wakati walikatiza ukaanza kuwatusi? Hata huyu Babu Owino mwenye unatusi, Babu Owino ndiye alikuokoa kwa jela kama unataka kukuliwa matako na akakuokoa kwa jela. Babu Owino huyu mmoja unatusi kila wakati, haumtaki kuona. Kama sio Babu Owino ungekuliwa matako. I know. Kama Raila Odinga leo atasema biashara ya Gaucho hautaki, utatusi Raila Odinga kanda, hata na wewe kumtusi utatumia vijana venye unalipanga vijana kumtusi, kutusi watu, utalipa na watamtusi. Tunakujua wewe uko kwa Raila Odinga kwa sababu Raila Odinga amejua interest yako ni kulipiwa rent na kukula. Hiyo tu ndio kwa sababu nasemanga wewe ni soja ya baba ya Raila Odinga, wewe ni mwana ODM. Mimi ni mwana ODM. Mimi ni mwana ODM. Mimi venye unaniona hivi. But mimi unajua vitu zingine, hao wabunge wa ODM tumeheshimiana na wao. Siwezi kuwa ni kila wakati na wafuatafuata kwa matako na wafuata na wafuata na wafuata. Na mimi nataka niseme ya kwamba watu wangu wa diaspora, endeleeni kunisupport. Endeleeni tu hivyo kunisupport. Mimi nawapigia asante kubwa sana. I love you so much. Diaspora, wakati mimi nilianza campaign, nyinyi ndio mlikuwa mnanifund. Nikienda wapi, nikienda wapi, na namba sijaibadilisha. Na nimeona pia marafiki wangu wameanza kurudi kwa sababu mimi niko na msimamo. Mrudi mnisupport. Nikitaka kukuja huku nyumbani mnikatie ndege nikuje. Nikitaka kwenda wapi, kwa sababu pia Raila Odinga pia ako na mfuko mingi, ako na watu wengi analisha. So mimi nataka kushukuru diaspora mnisupport full. Na mimi nataka niambie Gaucho, wachana na George Natembeya na uachane na Waluhya, kwa sababu hao Waluhya unatusi. Atwoli ndiye alikupea 500,000 kwa kampeni yako, hakukuwa Mjaluo. So Gaucho, kama hutaheshimu Waluhya,